Sura ya kwanza utaenda pale, sijui kama tutaita Nyamokenya ama nini ama Igare Junction. Bwana asifiwe. So you'll get junction. Praise the Lord. A junction nimesema is a place, ni mahala ambapo watu wawili au vitu viwili vinakutana ama vinaunganishwa. Where two things meet or they are joined together. And so allow us to read our Bibles from the book of Colossians chapter number 1 verse number 12. Wakolosai 1:12. Wakolosai 1:12. Tuone Biblia inasema nini. Wakolosai 1:12. Tukifika pale unasema amina. Colossians 1:12. Okay, tunaweza simama tusome andiko pamoja. Tusome 1, 2, 3, go. Tusome. Giving thanks unto the Lord Father, which hath made us meet to the partakers of the inheritance of the saints in light. Hebu tupe another, maybe HSP. I tusome hiyo pamoja. Giving thanks to the Father who has enabled you to share in the saints' inheritance in the light. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza keti. Of another version that was saying, and give thanks to the Father. He has made you able to have what he has promised to give all his holy people. That is why there is the word saints there. Saints are the holy people who live in the light. Bwana asifiwe. Wale ambao wanaishi kwa mwangaza. And they give thanks to the Father. Na tupeane shukrani kwa Mungu. He has made you able. Yeye ambaye ametuwezesha. Bwana asifiwe. To have what he has promised. Kuwa na kile ambacho ametuahidi. To give all his holy people. Kwa watu wake watakatifu. Wale ambao wanaishi katika mwanga ama wale ambao wanaishi katika mwangaza. Bwana asifiwe. Thanksgiving is a spiritual action that is there to benefit you. Bwana asifiwe. One of the things that we are guaranteed, if you do, their benefits is giving thanks to the Lord. Kupeana shukrani kwa Mungu. Ndio maana Biblia imesema giving thanks unto the Father, which all should do constantly. Those who are saved, wale ambao ni wa Mungu, wale ambao ni wacha Mungu, wanastahili kupeana shukrani kwa nani? Kwa Mungu. All the time. Wakati wote, wakati wa shida, wakati wa furaha. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Which has made us meet. Yaani by giving thanks to the Lord, it makes you to be a partaker of the blessings of God. Actually, my version here says, which has made us meet or be qualified to be partakers of the inheritance of the saints in light. Meaning, without giving thanksgiving to God, you cannot qualify to Be a partaker of the blessings of God. Praise the Lord. But when you give thanks, you automatically become a partaker. You automatically qualify to be a partaker in the inheritance of the saints or of the holy people. Bwana asifiwe. And of the blessings of God. That is what the Bible says. Kwamba tupeane shukurani, kwa sababu hizi shukurani zizi zinatufanya ama zinatu qualify sisi kuwa warithi pamoja na Mungu katika ile baraka ambazo Mungu ametuwekea. Bwana asifiwe. Praise the living God. Isaiah chapter number 48, verse number 17 and 18. I want us to read there. Isaiah chapter number 48, verse number 17 and 18. This is what the Bible says. Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord your God, who teaches you to profit. Now listen. Who teaches you to do what? To profit. Who leads you by the way that you should go. Bwana asifiwe. In verse number 17, the promise of the scripture here is absolutely phenomenal. The word of God is exalted here. If the word is followed, the result will be tremendous. Bwana asifiwe. The Bible says, if you follow that word, the result will be profitable and in a very good capacity. Inasema hapa, Mwenyezi Mungu mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako asema hivi, mimi ndimi Mwenyezi Mungu wako ninayekufundisha kwa faida yako. Bwana asifiwe. Ninayekuongoza katika njia unayotakiwa kwenda. Our God, no, the Bible says that God has placed us and there is a purpose that He has created us for. If we go as per that purpose, if we always seek Him and we allow Himself to teach us, Bwana asifiwe, we are guaranteed of profit. Bwana asifiwe. Praise the Lord. We are guaranteed of blessings from the Lord because He has promised us. Bwana asifiwe. The junction of appreciation. Now, having that a junction is a place where two or more things are joined, it means that it is a place of transition. Bwana asifiwe. Inamaanisha kwamba the junction is a place of what? Transition. Ni mahala ambapo mambo mapya yanafanyika. Ni mahala ambapo unatoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. That is what we call the junction. The junction. A junction of appreciation, therefore, connects where you are coming from and where you are going to. Bwana asifiwe. The junction, therefore, ina connect mahala ambapo unatoka na mahala ambapo unaelekea. Swali ni je, unaelekea wapi? If you are not giving thanks to the Lord, it means you are going to the wrong direction. But with thanksgiving, it means you are going to the right direction. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukipeana shukrani. Bwana asifiwe. Now, listen. Junction is thanksgiving. Inamaanisha kwamba shukran. How can we call junction in Kiswahili? Makutano. Shukrani ndio makutano. Bwana asifiwe. Nataka uelewe hilo vizuri. Shukrani ndio makutano.
Shukrani ndio Sameta Junction. Lazima upitie kwa shukrani ndio usonge hatua nyingine. Bila shukrani hautasonga hatua nyingine. Bwana asifiwe. You will be stagnant where you are without thanksgiving. But with thanksgiving, it will enable you to move from one step to another, to move from one level to another. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Thanksgiving is a junction of appreciation or of appreciating God for where He has brought you from to where He is taking you. Bwana asifiwe. It is a junction of appreciation. Appreciating God, mahala ambapo amekutoa kwenda mahala ambapo anakupeleka. Sasa nataka ulishike hili vizuri. Unaweza kuwa labda hujafika, Bwana asifiwe, mahala ambapo unastahili kwenda, lakini kupitia kwa shukrani utawezeshwa kufika. Praise the Lord. Maybe you've not reached where you are supposed to go. Maybe you've not reached where God wants you to be. Maybe you've not reached where your desires are. But I want to tell you tonight, don't lose hope, because by thanksgiving, you are going to reach there in Jesus' name. Bwana asifiwe. Thanksgiving here is a bridge for you to propel you to where you will be. It is a junction that connects you to what you need. Thanksgiving is a junction to connect you to what you need. You need. Watu wengi hapa wanataka mambo mengi. Sina yote ambao wanataka wako hapa. Wengine wanataka mahusiano ambayo ni mazuri. Kuna watu wako na familia hapa wanaomba kwamba wakafuate familia zao ambazo ni nzuri, za familia ambazo hazina kugombana, familia ambazo zimejawa na upendo, familia ambazo zimejawa na amani. Bwana asifiwe. Labda sasa hivi hauna huo upendo, labda sasa hivi hakuna hiyo amani, but I want to tell you that by thanksgiving it will make you to get what you want in Jesus' name. Bwana asifiwe. John chapter number 6 verse number 11. Yohana 6:11. Biblia inasema nini pale? John chapter number 6 verse number 11. Hallelujah. Verse number 11. This is what the Bible says. Okay, it is here. Hebu tusome kwa pamoja. Jesus then took the loaves.